Tena katika siku ya leo tuendelee kujifunza kinanda, na siku ya leo tunalo somo zuri linalosema namna ya kupiga muziki wa kwaito. Karibu sana, na imani utabarikiwa, na imani kuna kitu utajifunza. Karibu sana. Tunaendelea zaidi, tunazidi kuboresha muziki wetu wa kwaito. Lengo ni kwamba tunapojifunza hivi vionjo, lengo ni kwamba uwe una vitu vingi, sio unakuwa unapiga kitu kimoja tu kile kile kinajirudia mpaka watu wanachoka kusikiliza. Ukiwa na vionjo vingi, unafanya muziki wako uwe mzuri zaidi na upige muda mrefu bila kuchoka. Na tutaongezea kionjo kingine tena. Unapokuwa unapiga aina hii ya kionjo, ni unakuwa unashirikisha kodi iliyoko jirani. Kwa mfano, hii ni kodi namba 1, hii ni kodi namba 7, hii ni kodi namba 1. Kwa hiyo nikiwa nimeshika kwenye moja, badala ya kubaki nimeshikilia kwenye moja, naweza nikashirikisha moja, nashika moja kushoto, lakini huku nashika 1 7 1. Kushoto nimeshika moja kama kawaida, lakini kulia nashika 1 7 1. Alafu nikienda kwenye nne, nashika nne, kwamba nashika nne, napiga na kodi ya jirani yake ambayo ni 3. Halafu nakuja kwenye moja, nakuja kwenye namalizia 5. Kwa ukipiga inalia vizuri tu. Kionjo kingine kinapigwa kama ifuatavyo. Hapa napiga kodi ziko tatu tofauti. Kodi niliyoanza nayo inapiga kwenye namba 1 na namba 6, namba 1 na namba 6. Kodi inayofuata inapiga kwenye namba 7 na namba 6 flati. Hii ni flati ya 6. Alafu kuna kodi ya mwisho. Hii kodi inapiga kwenye flati 7, inapiga kwenye 5. Kwa hiyo hii ni kama flat 7. Kwa hiyo ukipiga kitasikika. Kwa mkono wa kushoto unapiga kama kawaida, 1 2 3. Kwa hiyo ukishika moja utapiga, ukishika mbili utapiga hii, ukishika tatu utapiga hivi. Halafu unaendelea na mzunguko kawaida.
Kionjo cha mwisho kwa leo tutajifunza kodi tatu. Hii ni kodi namba 3. Hii ni kodi namba 3 flati. Hii ni kodi namba 2. Unapiga pa tatu, tatu flati, mbili, tatu, tatu flati, alafu mbili. Twende tufanye kwa vitendo. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.